Hawezi
Matiang'i, hao wenye wamekuzunguka huko nao ni wakora tu, wamekula serikali miaka yote.
kuua watu,
Kwa watu nani hajakuwa kwa serikali? Kwa watu wote wenye wanafuata Matiang'i sasa, nani hajakuwa kwa serikali?
labda Moise
Wote wamekuwa kwa serikali. Ruto amefunga mali walikuwa wanaiba nao pesa, wanatuambia ati saa hii mtu mzuri ni Matiang'i. Hata Matiang'i mwenyewe anajua hawezi pata president ya Kenya, hawezi.
hata ticket hata pewa,
Acha anguke, acha anguke.
Mimi nakumbuka, tusidanganyane hapa, tunakuja kupimwa hapa, tunakuja kupimwa hapa na watu wa Mount Kenya ati tupigie Matiang'i kura.
hata anguke. Nyinyi mmesimama mara ngapi?
Wakati wa Matiang'i wale walikuwa wanapatikana River Yala kila mara.
Hatusikizi wewe, hatusikizi wewe.
Huyu Matiang'i, wakati wa Matiang'i kila mara watu wawili wanapatikana River Yala.
Nagonea.
Matiang'i ni project ya mtu ya watu wa Mount Kenya. Uhuru msitupime. Ama maybe ni Matiang'i mwingine yenye tumjui, lakini huyu mimi tunamjua huyu Mkisii.
Hawezi.
Maybe Matiang'i unatoka Kisii. Maybe tafuta sijui ni women rep, sijui ni MP, bado
Aanze na MCA.
Mzee wa kijiji.
hujasema kitu yoyote,
Hana party.
hauna party, unakuja kutuambia hapa unasema president utoe Ruto, huwezi.
Kama nani?
Kama siku moja tu Ruto alikufungia ukalia hapa kama mtoto, Raila akakuja, Raila nikakusaidia. Wakisii pia ati mtu yetu ni sawa, mnasupport mtu yenyu, lakini muwezi toa Ruto bado.
Bado.
Hatuwezi tumika Wakisii, mnatumika na watu wa Mount Kenya, hati waone nyinyi ni wadogo, mko watu 8. Kwa bahati mbaya mpate Wakisii, mutatolewa mbio na watu wa Mount Kenya kama kitu ingine. Mjaribu,
Miezi 2.
muulize Ruto. Waliweka William Samoei Ruto kama mbia, after 2 years wanamtoa. After 2 years kitambo Ruto atoke, Ruto ndiye akatoa Gachagua. Wanafikiria watu ni wajinga. Leo amekuwa matanga. Uhuru, Kalonzo, walikuwa Rusi. Pole pole, asante sana. Leo walikuwa Kalonzo, Gideon Moi.
Gideon Moi.
Mimi nasema muungane tu, lakini sisi hatuwezi kaa ngazi ya mtu.
Na waziri
Nyinyi watu wa Mount Kenya mko pinzani na mkaeni hapo, nyinyi ni pinzani. So Matiang'i, kama unataka wewe ndio ukue mkubwa wa mpinzani ni sawa, lakini sio kutoa Ruto
Uhuru Kenyatta anakudanganya,
hapo.
atasimama na Jubilee. Huo baba
Mr. Speaker, hapo nimetoka, wacha niingie Kasipul kidogo. Mr. Speaker,
yo
Almost Jakababa 1 hour, natoka hapa mbio mpaka Spool. Watoka Spool, hii sio serikali, hii ni nyinyi, ni nyinyi mmefanya, ni nyinyi, hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok, wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kama moja kama 1 hour, mbunge huwa huyu watu, ni wewe mjinga unatumika.
akishapewa kitu
Mbunge hawezi toka kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana. Wewe ndio wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu, na wewe tu mmoja ndio unatumika. Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuua mtu mwenye mama yake amebeba yeye kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa ku.
Bila uoga. Bwana wa Kenya, walai mko na roho. Kifo. Yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku. Sembuse wewe utakufa kama mende na ukufe na uende, na tuambiwe 14 weeks uchunguzi, tuambiwangi au watu ambiwi.
Na kulio siku
Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi, tunangoja hadi leo. Hii pia tumeambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi ikiendelea, already amefanya nini? Amezikwa.
umezikwa.
Na wale jamaa walitoka tu chini, wanaenda kumua, wakampima,
Saitoti roho jode
wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri, wakampima tap hapa, Ong'ondo akasema siendi, utakufa. Tap, akaongeza ingine, akajificha, akaongeza hapo penye alikuwa amejificha. Wakaambia leo ni siku yako, akasema kufi mbio kwako hospitali. Mungu naye ni nani? Kuja tu. So yoyote yenye unafanya hapa duniani, yoyote yenye unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
kama Chebukati
Ukifanya vibaya kwa kifo yako, watu watacheka. Na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, watu watasherehekea. So hapa duniani ona venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye wana kazi, au watu wa siasa wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe. Ong'ondo Were sasa amekufa, ameenda. Wewe ulikuwa unatumika, umebaki. Muda mwanabunge kwa matanga, mnaitwa usiku, matako yenu mnapewa 200 200, endeni mvuruge.
wa manane wa manane.
Wewe naona akili ndogo, wewe naona akili ndogo, unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda, 200 inafanya kazi.
Munge mugani,
Watu wezi nunua nao dawa.
munge mugani.
So ni sisi tu na wanasiasa pia, sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna, Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
Kwanza apatie usiku wa manane security.
Muda akigusa tu kidogo pap pap, pia mawe mawe.
Ruto patie usiku wa manane security.
Juu tumedanganywa ya kutosha.
Ruto patie usiku wa manane security.
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ananiambia ukweli yake, maybe aje bogi.
Usiku wa manane
Ndio mimi Ruto niambie ukweli yake, maybe anisalimie na mkono. Hiyo ni ukweli yake peke yake. Mimi nakusalimia Omos, mimi na Ruto. Omos sasa tusalimiane. Hii ndio ukweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio ukweli yake huyu peke yake. Watu wana kazi, pesa wanaendea pesa China. Wakenya hawana kazi. Tena nimeshangaa ati Atwoli anasema, Atwoli anapanua mdomo yake, Atwoli anasema ati wafanyikazi wa Kenya wanasikia vizuri.
Kengine kando hapo. Oi.
Hao naona kidogo wanapewa switi siku ya Labor Day. William, tunataka tuambiwe hii kiti inakuwa ya Atwoli peke yake.
Na wote ni wazae.
Na jali William Samoei Ruto tuambiwe hii kiti ya Atwoli tu ni yake alitengenezewa. Kama ni yake alitengenezewa ni sawa.
Deputy pia ni mzee.
Hakuna security Kenya.
achome na welding hapo.
Polisi walikuwa wanachukuliwa wazee tu, kuna Kenya vijana.
Hakuna kazi, kazi ya kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Watu wanatoka kwenda kutafuta kazi nyingine. Raila na William Samoei Ruto, kazi iko Kenya, wanao tupei. Baba, kuna kazi Kenya, peni watu. Orengo juzi amesema haoni giza, akojoe kwa nyumba. Lakini mimi najua hapa mbele italipuka. Kabla ifike 27, kabla ifike 2027, na naambia mtu wa ODM mwenye ananisikia hapa, kama wewe ni mtu wa ODM unanisikia, oh, kuna vitu mbili. Kuna serikali, sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tuko ndani ya serikali, sisi sio serikali.
Kweli,
Wakenya mtuelewe, sisi sio serikali, ni sisi tuko ndani ya serikali, tuko ndani, sisi sio serikali.
kwa sababu kuna siri hapo ndani, kuna siri hapo ndani
So vijana, hii ni tunaomba tu msikubali kutumike.
na sio.
Kama unajua unatoka Homa Bay, mtu wa Homa Bay na Migori, juzi mlidandia ndege. Siasa mbaya ni pande hiyo ingine. Unaua mtu juu ya siasa.
Atoe vipengee za katiba asikizwe na jaji.